Ikiwa ni sehemu ya pili ya safari ambayo iliongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana BAKWATA Juvikiba Alhaji Muharami Pembe. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni baada ya kufika katika daraja la Ubungo, tuliweza kupumzika pale kidogo, lakini baada ya hapo safari iliendelea. Na kama ambavyo naona maeneo haya tukiwa tayari tuko maeneo ya Kibo, miti ya hapa na pale, lakini pia safari ikiwa inazidi kwenda mbele ndivyo ambavyo miti tukiitazama ikirudi nyuma, lakini ikiwa ni ishara ya kuelekea huko tunakokwenda. Uzuri wa barabara ambazo zinaendelea kujengwa hivi sasa, barabara za kisasa kabisa, ikiwa ni zaidi ya njia 6 mpaka njia 8, ndizo ambazo zilizidi kufurahisha safari yetu ambayo tulikuwa tukielekea katika mkoa wa Pwani, kuhakikisha basi kila kitu kinakwenda vizuri katika Zawiyatul Qadiria kule Kibaha kwa mlezi wa Twarikatul Qadiria Sheikh Musa Mansuri. Kikubwa kizuri ambacho nilikipenda pia ni uoto wa asili ambao unapatikana maeneo ya Kibaha kule kuelekea katika twarika hiyo. Lakini kitu ambacho kilikuwa ni cha busara zaidi pia ambacho nilikipenda ni namna ambavyo mapokezi yalivyokuwa. Wazee waliweza kujaliwa kwa hali kubwa sana, kwa sababu kila mmoja aliweza kupatiwa barakoa kwa ajili ya usalama wa afya zetu, lakini pia ikiwa ni kujikinga na gonjwa hili la corona. Lakini ndoo zenye maji tiririka zilikuwako kila kona, na kila mtu ambaye alionekana umri umesogea kidogo, basi aliweza kukabidhiwa barakoa yake na kuhakikisha kwamba anaingia akiwa salama salmini. Langu jina naitwa Omar Salum, mjukuu wa Mzee Majengo Nyamihela, ndio ambavyo nakusafirisha katika safari hii, safari yenye mafanikio, lakini pia ikiwa ni safari yenye furaha na kheri ndani yake. Tuwashukuru sana waandaaji wa hafla hii kwa sababu kila kitu kilikwenda kwa uzuri wake kabisa, watu waliweza kufurahika, lakini mandhari ya kuvutia kwa mazingira ambayo yalikuwa yameandaliwa ndio ilikuwa ni sehemu pia sisi kufurahika. Hii ni sehemu ya pili ya safari ya Umoja wa Vijana wa BAKWATA chini ya mwenyekiti wao Muharami Pembe kuelekea kule mkoani Pwani, wilaya ya Kibaha, kwa mlezi wa Zawiyatul Qadiria Sheikh Musa Mansuri. Mengi mazuri utaendelea kupata, kikubwa ni wewe kuendelea kuniamini katika kila kitu ambacho nakuletea. Lakini kama bado haujasubscribe channel yetu, jaribu kufanya hivyo ili uendelee kupata mazuri yale ambayo yanajiri kupitia Thamarat TV.
Happy Manazili Day, Manazili Day, Happy Manazili Day, Manazili Day.
Yalionekana awali mapenzi ya Mola Jalali, yalionekana awali mapenzi ya Mola Jalali.
Sasa yamekamilika, miaka 10 imefika, tunashereheka, yameshatimia. Sasa yamekamilika, miaka 10 imefika, tunashereheka, yameshatimia.
Happy Manazili Day, Manazili Day, Happy Manazili Day, Manazili Day. Ustadhi Amani, tunakuamini, kiongozi makini, ni tunu yetu katupa Manani. Mashekhe Saidi Mustafa na
Jitihada zenu nyie, tunamjua Mungu sie, kwa jitihada zenu nyie, tuwalipe nini jamani, atawalipa Manani.
Happy Manazili Day, Manazili Day, Happy Manazili Day, Manazili Day. Mzee wetu Sungura, Muhando sote tereka, Mahadi mwamba imara, kwa fani ulokamilika.
Waombea kwa Mola
Mabala kuwaepuka. Shekhe Alfani Abasi na Rajabu Tumbo, hamuna wasiwasi munafanya mambo.
Na wote makaka msona mashaka, ina Manazili kupeperusha, mmeing'arisha na kuifikisha, leo Manazili inatisha.
Madada wa Manazili waja msopenda shari, nyoyo zenu ni jasiri, daima mwafanya kweli.
Wazee wetu Sefu na Noma
Babu ametuacha,
twamuombea Mola Karima
Happy Manazili Day, Manazili Day, Happy Manazili Day, Manazili Day.
Wamepita wengi mitihani na vigingi na mengi yaliyotokea, Manazili ushindi, Dodoma ndio kingi, safari